Samuel, na muoshe tangi ya B4. Sawa sawa. Mutherie kabisa. Reke nyone mama wĩ haha. Habari ya madam.
Ndio nakusikia ukipiga makelele huku caretaker.
Ni Samuel namwambia waoshe tangi.
Oh.
Sababu imekuwa chafu.
Uko salama?
Niko salama, labda wewe.
Niko poa kabisa.
Madam ulisema kabisa SQ hutaki kutoka.
Caretaker, si unajua mimi napenda privacy yake. Nimekwambia mara ngapi? Kwani uko na mtu?
Niko na watu wengi wameuliza mpaka kuna Wahindi.
Hapana.
Lakini hata mimi nilikataa sababu unajua ile mambo yao ya mashisha na nyumba inaanza kunuka kitu ingine.
Lakini hata si hivyo, privacy ndio mimi umind sana.
Ndio muhimu nawaambiaga hapa ni no go zone.
Asante. Niambie.
Nimefurahi kukuona madam.
Caretaker. Caretaker, huna kazi leo?
Niko na mingi lakini ninaona nikupitia. Unajua madam, by the way, niliota na wewe jana.
Ai, caretaker, uliota na mimi?
Unajua ndoto saa ingine inategemea na ile kitu umekula saba.
Unamaanisha nini? Uliota nini?
Niliota ule mzee wako wa Tirera na ilinichekesha sana. Hiyo ilinichekesha. Ule mzee wako wa Tirera alishikwa kwa boda akafungiwa miaka ngapi?
Caretaker.
2. Sasa akanipigia akaniambia chunga mama. Sasa mimi nakuchunga miaka 2 hapo kwa ndoto, unaona ni kitu mzuri.
Caretaker, caretaker. Caretaker, nimekuita mara ngapi?
Mara mingi unaniitanga.
Mbona unapenda kunisumbua?
Pole sana.
Sasa leo huna moshene?
Sina hiyo. Lakini hiyo ndoto ni mzuri.
Niache kabisa. Hakuna kitu kama hata mzee wangu hawezi kuambia kitu kama hiyo.
Ni ndoto tu. Lakini najua ninasema kama mzungu, your dream shall come true. Ndio hiyo.
Ati?
Your dream shall come true.
Oh, your dream shall come true.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ya nani sasa?
Simani ile yangu mimi naotanga. Sawa sawa madam, wacha niambie Samuel wakuje wakunyoroshee hapa.
Hata umeziacha sana.
Wacha wakuje na kivi.
Hebu enda uite Samuel akuja kate.
Sawa madam.
Haya.
Wacha niangalie huyu.
Siku njema.
Sawa sawa Samuel ye. Oka mutogote guku kwa mutumia uyu.
Caretaker.